Assalamu alaikum.
Usimpe mkono mchawi mzee. Unatoa fupi? Hao wachawi. Ukipa mkono tu shore zako. Ashakumaliza. Usimpe mkono. Mshirikina, mshirikina, usimpe mkono.
Allah. Allah. Allah.
Achana na yule, usimsikilize yule. Yule si mzima kabisa wa akili yule.
Sio mzima ndo kusema nini? Kumbe ni mchawi. Nilikuwa nataka kupata mkono wangu niroge, atakachukua nyota yangu. Sasa changu kwambia kwa taarifa yako mimi sirogeki. Na umenikosa. Upo. Mimi sirogeki hata kwa dakika hii. Umenikosa.
Itakuwa wamenaribia huko kamanda.
Niambie mtoto mzuri sasa. Mbona watembea na watu ambao wafupi, washirikina kwao. Unajua watu wafupi washirikina. Wakati kina kamanda tu kwa watu wenye haiti zao bwana. Una vipi mtoto mzuri?
Kaka, kwa hivyo yule alikuwa mshirikina kweli?
Haka? Yule mshirikina tena mshirikina mkubwa.
Kaka basi una roho imani. Mimi sikusudinisaidia kama ulinisaidia sana.
Sina kujali ndio maana.
La takarabul zina.
Allah. Allah. Allah.
Ah, mtoto ah. Waarabu wenyewe wanasema kama kupenda ndiyo hivi, mimwezenu uchizi na ugulia. Ah, mtoto tabasamu la niua mimi. Ah, Waarabu wakwambia pa mafi mushkila mafi kwa nyanya. Mtoto umefika kwa Mwarabu mwenye pesa zake.
Huyo ana UTI huyo. Huyo si mzima kabisa, alishindikana China sababu na magonjwa masugu masugu. UTI, gonorrhea.
Nakwambia huyu Amerika ametembea, Pemba ametembea, ukimuota nao atakupaka ukimwi huyo. Achana naye. Usione umepewa bure huo, hamna lolote. Huyo UTI, gonoria nyingi. Dadangu ondoka kwa usalama, maana shetani mkubwa huyo.
Allah. Allah.
Yaani vidudu mtu mpaka mtaani kwangu. Angalia, naambia mtaendelea kukataliwa hivyo hivyo. Na mkiendelea kuniharibia nitaja kuoa nyinyi wapumbavu nyinyi.
Shobo hizo.
Waangalie. Ati nini?
Shobo.
Mvua makoti yenu mvae madera, naona mwanzo kuwa na mashauzi sasa.
Allah. Allah.